Asante, naitwa Anord Hezron Mvamba, katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Iringa Vijijini. Leo tarehe 27 mwezi wa 8 2025 tumefanikiwa kurejesha fomu za wabunge wetu kwa maana ya Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, mbunge wa jimbo la Isimani, lakini pia Mheshimiwa Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga. Tunashukuru tume inafanya vizuri, lakini jana tumeshuhudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa kimkakati kabisa, amerudisha fomu. Kwa namna mchakato unavyoenda, of course tume ni huru na mambo yanakwenda vizuri. Kwa namna tunavyoenda, tunaamini itakapofika 29 mwezi wa 10 tunachukua tunaweka baada ya hapo tunaanza kuimba yena yena tu, kwa sababu kazi imeshafanyika kwa viongozi hawa tulionao, kwa sababu ni matakwa ya wananchi. Hawa wabunge tulionao ni matakwa ya wanachama na wananchi wenyewe. Ukienda Isimani huko wanaimba Lukuvi tu, ukienda Kalenga huko wanaimba Lukuvi tu. Kazi yetu sisi ni kuchukua kura na kuzirundika tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Lakini nichukue nafasi hii pia kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kumteua ndugu Kenani Laban Kihongosi, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo taifa, ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Sisi kama Wanairinga kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais na kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa. Tunaujua uwezo wa Kenan, tunaamini kwamba atakwenda kutoa mchango mkubwa sana kwenye chama. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Tanzania hii, vijana wa Iringa, tunajivunia na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amjalie heri na aendelee kumtunza katika kutekeleza majukumu hayo ya kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi mwezi wa 10 tunatiki na tunashinda kwa kishindo.